Vibe.
Ehe, lete habari mzee.
Kuna vibe.
Nani hip hop hazinaga kulemba. Unasemaje bibie?
Tayari kombe mikononi mwa wanajangwani.
Allah. Yani usiseme kwamba kombe tu. Sema lile kombe, kombe jipya ambalo tumekabidhiwa sisi machampion. Kwa sababu lile kombe halijatengenezwa Tanzania, limetengenezwa na Mjerumani. Na Mjerumani ilikuwa kama saa 2 asubuhi nilikuwa na chat naye kwenye, alinifuata kwenye Instagram, akawa ananiambia Mashaka Kapingo Muhehe OG, rais wa Wahehe Tanzania, nimeshakukabidhi hilo kombe, umejiandaje? Ikabidi mimi nianze kumjibu sasa. Nikamwambia mzee, hili kombe limetengenezwa Ujerumani. Kama unavyomjua Mjerumani hajawahi kukosea. Mjerumani atengenezagi chuma, anatengenezwa kitu ambacho kinaonekanika mbele za watu. Nikamuuliza, hivi hili kombe umelitengeneza hivi kwa kizungu unalihitaji? Akwambia Mashaka Kapingo rais wa Wahehe, nimekutengeneza kitu kinaitwa unajua nikwambia lile kombe linaitwaje?
Itaje hilo?
Ah, baba Yani kwa Kiswahili likombe linaitwa kombe la Tanzania, ila kwa Kiingereza
Tupe tupe inaitwaje?
bwana, ni hatari. Kwa sababu unajua hawa wenzetu hawa wamechukua kombe ndani ya misimu minne, lakini ukiangalia misimu minne alobeba kombe na mimi nilokuja kuchukua ndani ya msimu mmoja nimempiga back to back mara 5. Umeona kwa ni jinsi gani mimi nilivyomgaragaza. Kwanza Mjerumani hajawahi kutengeneza bati hata siku moja, na ndio maana lile bati lao lile tumeamua kuachia, tukaona bora tutengeneze kombe.
Hivi kumbe leo hajarudisha.
Tutachukuaje mabati sisi? Eh? Gold. Mzungu amenijibu leo. Hiyo inaitwa gold and enough.
Inaitwaje hilo?
Mzungu nilikuwa na chat naye. Ananiambia lile kombe linaitwa gold and enough. Ikabidi nimjibu kupitia Instagram. Gold and enough maana yake ni nini? Anakwambia gold and enough. Hicho ni Kiingereza, gold and enough kwa Kiswahili ni madhahabu matupu mle. Na ndio maana sasa hivi tumeweka ulinzi bab kubwa. Na hivi ninavyokueleza, jana nilikuwa naongea na hawa nani askari wa anga. Wanasema Golden Leaf lazima lilindwe na JWTZ, lilindwe na FFU. Yani siku ya kesho nimeongea na kikosi cha anga cha pale Morogoro, wanasema watakuwa na chopa kama mbili ambazo zitakuwa zinaangalia umbali wa mita kama 8,800.7.8 kutoka uwanja wa ndege litakapotua kombe, ndege zitakuwa kwa juu, chopa zinalinda kombe kumwangalia adui aliyokuwepo mbali, kwa sababu adui anataka kitu ambacho ni dhahabu tupu, ndo kombe hili sasa. Kwa nimeongea na jeshi la anga linasema kesho kutakuwa na sapota ya kufa mtu kutoka jeshi la anga, na jeshi la watakuwa na nyakua pembeni pembeni kwa miguu, ambao ni kikosi cha mizinga pale Airwing, na wao watakuwa pembeni pembeni wakililinda kombe hilo lisivamiwe na wale majangili, kwa sababu unajua kombe hili hata Simba mwenyewe alivyoliona baba ameanza kulitolea macho, kwa sababu mwenzangu yule makombe aliochukua muda wote tulikuwa tunaona linapatikana M-Pesa kule kwenye vibanda vya Airtel Money ndio lilikuwa linapatikana kombe hilo. Lakini mimi unaona kombe langu mimi linaishi linakaa benki. Kama unavyojua ulinzi wa benki muda wote full ngwamba, full ulinzi.
Mzee wa Utopolo, kesho baada sasa ya yote hayo, kesho hapa mapema tu timu itawasili na ratiba tayari.
Eh bwana, nakupa kitu kama nimekwambia hivi.
Vipi, mmejipangaje kuwapokea vijana hawa wakiwa na kombe?
Sikiliza. Kwanza ningeomba siku ya leo wale wananchi wa mtaani wafanye bidhaa zao, mahitaji yao leo. Huko mjini Kariakoo Posta wafanye mahitaji yao leo, lakini akifeli leo kuchukua hivyo wanavyo mahitaji ya nyumbani, siku ya kesho hakutokuwa kuna daladala unaenda mjini pale majumba sita, itawekwa beri ya polisi kwamba huku tena kuna wananchi wanaendelea na mambo yao. Tushachukua vibali vya uwanja wa ndege hapa, kesho patachafuka wananchi hapa, barabara hiyo yote hiyo itachafuka raia. Kwanza kuna msafara babu kubwa, na ndio maana nimekuambia siku ya kesho shughuli zote ni Yanga bingwa, Yanga bingwa lobeba kombe la Golden Leaf. Kwa sababu ukitaka uangalie kwa nini nakwambia kwamba kesho kuna msafara babu kubwa, viongozi wote wa serikali siku ya kesho wanasimama mambo yao yote ya kiserikali, lazima wanakuja kushangilia Golden Leaf, kwa sababu tushaongea na Mama Samia. Mama Samia anasema hatokosa siku ya kesho atakuwepo. Piga mahesabu, ule msafara unakuaga na magari mangapi?
Unakuja unajua dunia Tanzania huwezi kwenda bila mipango ya fedha. Waziri wa fedha Mwigulu Nchemba bwana atakuwepo. Waziri mkuu mtendaji mkuu wa serikali bwana ndani ya nyumba, anayeshughulika na mambo ya serikali kutunga sheria pale bungeni, alomsamehe Feitoto alovamia mbuga za wanyama kwenda kumgaragaza simba na kumuua. Bado kipindi hicho wale askari nyamapori walikuwa wanamtafuta, lakini mwisho wa siku yule anayetunga sheria yule mama spika wa bunge alivyoangalia kwenye sheria ya mwaka 1952 ndani ya ibara ya 52 ndani ya kifungu nywi inasema kama mnyama akatoka Selous amekuja kwa raia kutaka kuzuru raia, wewe kama una kisu karibu na shoka karibu na bunduki karibu, wewe mbutue, kwa sababu unakuwa umejitetea. Kwa Faisali akasamehewa pale. Chico Ushindi na yeye, Chico Ushindi alikuwa kwenye shughuli, alikuwa anasherehekea ubingwa, anapiga hizo tupu hizo. Askari amekwenda kumletea vurugu Chico Ushindi. Chico Ushindi alichokifanya ni kumnyang'anya askari ile pingu na kumvisha kwa, na Chico Ushindi alikuwa anatafutwa. Lakini sasa tunakwenda kwenye sheria hiyo hiyo ya mwaka 1972 ndani ya ibara ya 74 ndani ya kifungo nywi. Askari kama unakwenda kumbuguzu mtu ambaye anakula tupu hizo kwa kusherehekea ubingwa, sheria inakuruhusu mnyang'anye pingu, mpige pingu mwenyewe, mpeleke look up. Ndio maana uliona juzi askari tumempiga pingu pale, tumemweka look up mwenyewe.
Mzee wa utopolo, Mzee wa utopolo.